Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Kama ilivyo kawaida, unapoona natangaza mimi basi ujue Mwafrika anakuwa amekaa kwenye kitengo cha uchambuzi na amebobea katika masuala ya uchambuzi wa michezo na burudani. Ukizungumzia mchezo wa mpira wa miguu, si mchezo gani, yote anakuwa anahusika. Lakini ukizungumzia masuala ya muziki, movie, pia anakuwa ni mchambuzi mzuri kabisa. Mwafrika tumeona kuna matukio ambayo yanazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, watu wakijadili hili na lile na lile, lakini kubwa zaidi tunaona kwamba kuna mwanadada kutokea pale Mwanza ambaye amefyatuliwa risasi kwa kinachodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi, na aliyemfyatulia risasi inasemekana kuwa ni mzazi mwenzie au mume kabisa ambaye walikuwa wakiishi pamoja.
Naam. Mm. Mm. Mm.
Lakini tukio hili linahusishwa moja kwa moja na show ya mwanamuziki mkubwa nchini Tanzania, Diamond Platnumz, ambaye mwishoni mwa wiki iliyopita alikuwa akifanya show pale Mwanza, ambapo pia mtanange wa watani au dabi ya Kariakoo Simba na Yanga pia walikuwa Mwanza siku hiyo hiyo.
Mm.
Hili kwa watu wanavyolijadili, na wewe kama mchambuzi ambavyo umelifuatilia kwa kina, likoje?
Okay, asante Uncle G. Swala hili kwanza unaweza kusema watu kwanza ni pole, tuwape pole familia kama Simamia TV tunawapa pole familia ya Bi Swalha ambaye amepigwa risasi na kumpelekea kufariki. Tunawapa pole sana mama na ndugu zake wengine. Sasa tukija kwenye moja kwa moja kwenye mada yetu ni kwamba hizo tetesi ambazo kwenye kama unavyojua Tanzania yetu watu wa udaku wanakuwa wanatoa za hapa na pale, wengine wakisema kwamba alimuomba mumewe, alimuomba, alimpigia simu bwana, kwa sababu mume wake hakuwepo Mwanza, alikuwa amesafiri, alimuomba akaende kushuhudia show ya Diamond, lakini inavyosemekana kwamba jamaa akawa amemkatalia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini taarifa ambazo rasmi sana sasa kutoka kwa mama yake, na hizi tumezipata kupitia miradi hayo ambayo ameposti kwenye ukurasa wake wa Facebook na sehemu nyingine, kwamba mama mzazi sasa wa Bi Swalha ndo amezungumza kwa uhakika kwamba mwanae alikuwa nyumbani kwao, nyumbani kwa mama yake Mwanza, ukweni kwa jamaa, kwa mama yake mkwe, ambapo ni Mwanza maeneo ya Kirumba.
Mm. Mm. Yaani ukweni kwa jamaa mfyatua risasi.
Kwa hiyo mama huyu marehemu anasema kwamba kabla ya tukio hilo kutokea, kwamba kwenye simu ilisikika mumewe alipiga simu, nataka niongee na mke wangu,
Mm. Mm. Kupitia simu ya mama mkwe.
kupitia, afu akasema kwamba bwana mimi akamwambia mimi nina njaa, akawa anaongea sasa na mwanamke wake, nina njaa, njaa inaniuma sana, sijui nini, vitu kama hivyo. Na mama mkwe anasema kwamba alimsikia kwamba jamaa akiongea kwa ukali, yani akiwa anakaripia. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya hapo mwanamke aliporudi nyumbani ukatokea ugomvi, kutokea ugomvi basi mwanamume akamfatulisha risasi mwanamke. Kwa hiyo hata ukiangalia pia kuna mdogo wa marehemu pia alikuwa anatoa ushuhuda kwamba aliwashuhudia, kwa sababu alikuwa anakaa nao kwamba akawa anagombana kama wanasukumana. Kwa hiyo yeye amezoea kwa vile anasema mara nyingi amekopo yakitokea, lakini alikopo mtu kama anawaambia msigombane kama anasuluhisha, lakini ile aliona kama la kawaida, lakini mwisho wa siku ikatokea kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema ni tukio la kusikitisha na ni tukio pia la wivu wa kimapenzi, lakini vile vile watu wanahusisha kwamba jamaa alihisi mwanamke labda anachepuka nini, wivu wa kimapenzi, lakini mwanamke pia inasemekana alishika simu ya mwanamume akakuta kwamba kuna yani, kabla ya kushika alimwambia kwamba kuna picha aliposti kwamba inaonekana jamaa alikuwa na side chick, yani kama alikuwa na mchepuko fulani. Kwa hiyo ni issue ya kimapenzi, wivu wa kimapenzi, lakini ndio hivyo, jamaa imetokea akafanya maamuzi ambayo yamemgharimu mpaka sasa.
Tunashuhudia sana katika masuala haya ya burudani na michezo, yakizungumzwa mengi na yakifanyika mengi ambayo yamegharimu maisha ya watu.
Naam.
Tumeshuhudia pia kuna mwanamama kutokea Dar es Salaam kama sikosei, alikuwa akilalamika anasema kwamba inapofika kipindi cha Simba na Yanga basi wanaume zao wanaaga mapema kabisa saa 4 za asubuhi kwamba wanaenda kuangalia mechi, lakini mwisho wa siku mechi inajulikana inaisha saa 12 au mishale ya saa moja moja humo, lakini mwanaume unakuta narudi saa 4 za usiku.
Mm. Mm.
Lakini mpira ulikuwa unachezwa jioni kabisa, lakini ametoka asubuhi, ambacho yeye analalamika kwamba inaonyesha kwamba wanatumia mwanya wa kufuatilia masuala ya mpira kwenda kutumia muda huu ambao wanatoka mapema kabla ya mchezo, basi wanakuwa wameenda kwa michepuko yao.
Naam.
Hili unalizungumziaje?
Kwa hili naweza kusema kwamba Ni kweli wanalalamika kwa sababu hata si wengine pia ni wapenzi na washabiki wa mipira, wote tunapenda kuangalia sana mpira, na mara nyingi, kabla sijazungumza hapo, mara nyingi mpira unanoga kuangalia sehemu ambapo kuna watu wengi.
Mm.
Unaweza ukawa na kingamuzi nyumbani, una vingamuzi labda vyote vya kuangalia mpira hapa Tanzania na nje, lakini hamna zile vibe zile.
Mm.
Wenyewe nadhani mtazamaji ambaye ni mshabiki wa mpira anafahamu, yani hamna zile maneno maneno ya utani wa hapa na pale. Kwa hiyo wanaume kweli wanaenda kuangalia mpira, wengine uwanjani, wengine kwenye vibanda umiza, wanatoka mapema kweli, kwa sababu ukisikia mechi labda hii kama iliyopita dabi ya Simba na Yanga, ukichelewa kwenye kibanda umiza unakuta kumejaa, hamna tofauti na mtu ambaye anaenda kuangalia uwanjani.
Mm. Mm. Lakini ya kutoka saa 4 asubuhi kurudi saa 4 usiku imekaaje wakati mechi inachezwa jioni?
Hii mara nyingi inawahusu wale ambao wanaenda kuangalia mechi, mfano kama anacheza Taifa, uwanja kwa Mkapa pale, na kama tunavyojua mara nyingi mashabiki wa mechi inapokuwa ya Simba na Yanga watu wanaenda mapema sana, wanawahi pale.
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema ni kweli wapo ambao wanaotoka mapema na wana visingizio, lakini kuna wengine wanatoka mapema hawataki bugza zile za kusumbuana sumbuana, kumenyana wakati wa kuingia kwenda uwanjani, kuingia ndani ya uwanja. Kwa hiyo pia wapo wenye hizo sababu, lakini kwa kusema ukweli, watu kama mashabiki wa mpira nadhani wanakuwa wanaelewa mpira unapochezwa labda umeisha saa 12, na mfano kama Dar es Salaam labda mtu katokea let's say Kinondoni au ametoka Kinondoni afu mpira umechezwa pale uwanja wa kwa Mkapa. Kumbuka usafiri ni shida pia. Kwa hiyo kuna issue ya usafiri shida, lakini kuna issue nyingine kwamba baada ya kutoka pale ukiachana mambo wengine ambao wana michepuko, kuna wengine hatuwezi kuwatetea, lakini kuna swala zima la kuna marafiki, kuna zile kupiga story nini. Kwa hiyo unajikuta umepita pita vijiweni nini, si ndio chance umepata hiyo? Unajikuta unafika nyumbani too late, umechelewa sana. Kwa hiyo shida inakuwaga ni hapo. Na kweli wanawake wanakuwa wanalalamikaga sana kuhusiana na waume zao, hususan hata inapofika kwenye kombe la dunia, hususan inapofika kwenye nchi ambazo mpira unachezwa saa 6 usiku, saa 7, panakuwa hapatoshi, ni shida kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kusema hilo ni tatizo, lakini sasa ni mtihani ndugu yangu.
Tukiwa tunamalizia kipindi kabisa na komenti yako ni ya muhimu. Tunajadili swala la mwisho kabisa. Siku za hivi karibuni tumeshuhudia mwimbaji mkubwa tu kutokea wa gospel, nyimbo za Injili pale nchini Nigeria,
Naam.
aliyeimba ule wimbo wa Ekwueme, naamini walio wengi wanaofahamu, mme wake ambaye inasadikika yeye ndiye chanzo kikuu cha mwanamke yule kufariki.
Naam.
Tunaona leo kupitia mitandao mbalimbali inasemekana kuwa tayari amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa.
Nyongo mpaka kufa.
Hili nalo nalizungumziaje?
Naweza kusema ni matukio ambayo yapo, na unajua hizi kesi za mke na mume, lakini pia kuna kitu cha kujifunza kwa sisi vijana na kwa watu wengine pia wapo ambao wapo kwenye mahusiano, kwenye ndoa nazungumzia.
Mm.
Kwa hiyo ni funzo na ni kitu ambacho kwanza kinasikitisha, kukatisha maisha ya mwenzako au hayo mwenzako ni kitu kibaya.
Mm.
Kama mmeshindwana, achaneni tu kwa amani. Yaani bora umwache afanye mambo yake kuliko kuendelea kuwa naye, kwa sababu au kumuua, unapomkatishia maisha yake inakuwa ni shida.
Mm.
Kwa hiyo tukio kama hili unaweza kusema ni fundisho kwa, ni kweli jamaa ameua na anahukumiwa, lakini sasa ukiangalia bado hata akihukumiwa yeye kunyongwa, bado haitorudisha maisha ya huyo mtu ambaye amemuua.
Mm.
Kwa hiyo wanaweza kusema bado yani bado haifanyi chochote, japo kapata hukumu, familia ya upande wa pili bado ina vidonda, mtoto wao hawamuoni. Kwa hiyo haisaidii bado. Hata ukisema amehukumiwa kunyongwa, bado mnapoteza huyu, mnapoteza huyu. Bora tu kama hukumu ungeangaliwa hata kifungo cha maisha, hatujajua utaratibu wao.
Mm.
Kifungo cha maisha atumikie huko, kuna mambo mengi ya kufanya, kuna kulima ili taifa lisonge mbele, kuna shughuli nyingi sana za kufanya mambo yazidi kuwa mazuri. Lakini naweza kusema ni tukio ambalo ni fundisho pia kwa watu wengine. Tuache hasira hasira, hususan kwa wanaume. Yaani tuache zile hasira. Unapojua mwanamke kweli, wanawake tunafahamu ni watu ambao wanatakiwa kukaa nao vizuri, kuzungumza nao kwa upole, kuelewana nao. Sasa unapokuja kwenye swala mambo ya mahusiano, yani mmekwaruzana kidogo, unamuona elekei, unafanya kitu ambacho sio kizuri binafsi. Kwa hiyo vijana na wote, kuna wengine mpaka wazee unajua. Kwa sababu kama huyo jamaa huyo aliofanya hivyo ambaye amehukumiwa ni mtu mzima.
Mm. Mtu mzima.
Sio kijana. Ina maana ameishi naye muda mrefu, kashapita kwenye huko nyuma kwenye mambo mengi. Sasa sijui imekuwaje naye akafanya tukio kama hili. Ni jambo pia la kusikitisha.
Nikushukuru sana Mwafrika, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kufuatilia kipindi hiki, lakini pia usiache kucomment hapo chini kuhusiana na haya ambayo tumeyajadili katika kipindi hiki cha leo. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi mbalimbali vinavyopatikana hapa.